Hiki unachokitaka ni nini? Umebanwa sehemu, unataka kutoka. Nia ya kutoka kwako ni nini? Ili upumue. Niliwahi kuambia hapa siku moja. Yaani unataka upate chakula, unaomba Mungu nipe chakula, nipe chakula. Alafu unapata chakula tena Mungu anakusikia anakupa chakula cha kutosha. Unavimbiwa kabisa, unakaa tu unakuna tumbo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unafikiri Mungu alitaka ule ili ukune tumbo lako? Hebu muulize mwenzako, hivi unafikiri Mungu alitaka hivi unavyowaza? Utakaa sana. Lakini ukiwa na nia ya Kristo kwamba Bwana, nikila nitakuwa na nguvu za mwili, nikishiba mimi nitatembea. Mimi hata sijawahi kutembea yote hapa ninapokaa, sijawahi kutembea. Nitatembea na niwaambie watu habari zako. Sio wewe unakula alafu unalemewa mpaka usingizi sasa unakuvaa. Mungu anasema subiri, wewe umeshasahau njaa. Nia ya Kristo ikikaa ndani yako, maana yake uko na Mungu. Nia yake ikiwa ndani yako, ndio unaona ule mstari pale wa Warumi 1:28. Wale watu nia zao hazikuwa za Mungu. Kwa hiyo katika utumishi wao, katika biashara zao, katika ndoa zao, katika familia zao, nia zao za kutengeneza familia, nia yao ya kuoa na kuolewa haikuwa ya Mungu. Unataka kuoa, unataka kuolewa ili nini? Ili nini? Mimi nafungishaga ndoa pale, alafu namuuliza wewe, sasa wewe umempenda huyo, unamuoa, ili tukatengeneza.